Kama ambavyo mnafahamu, mwelekeo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi wawakilishi na wasaidizi wake kuangalia namna gani tunaweza kutafsiri maono yake katika misingi ya ujenzi wa taifa lenye usawa, ujenzi wa taifa lenye haki, ujenzi wa taifa lenye uhuru, watu kuweza kuamua mambo yao, watu kuweza kushirikiana na serikali yao, watu kushiriki shughuli za ujenzi wa taifa lao. Na ndio mwelekeo wa Mheshimiwa Rais. Miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais amekuwa na maono ya kutaka kuona nchi yetu inakuwa ni nchi iliyojikita na kujengeka katika misingi ya utawala bora wa katiba na sheria. Lakini pia ametengeneza nchi ambayo imeweza kufungua mianya ya kila kundi kushiriki ujenzi wa nchi yetu. Kwa hiyo leo kikao chetu hiki kitafsiri pia maono ya Mheshimiwa Rais, na tunaweza tukatumia falsafa yake ya 4Rs katika kuhakikisha yale yote ambayo tunahitaji yawe sehemu ya dira ya taifa ya maendeleo, basi misingi yake mikubwa iwe katika 4Rs ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizisimamia. Na inawezekana tukawa tunatumia 4Rs, lakini sisi wenyewe ambao ndo ngazi ya kushiriki kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais bado hatujamuelewa vizuri. R ya kwanza, Mheshimiwa Rais anazungumzia masala mazima ya maridhiano. Niombe sana katika ngazi zote za kiuongozi na kiutawala katika wilaya yetu tujikite katika maridhiano kama msingi mkuu wa kuleta taifa lenye umoja, mshikamano, lakini kuleta taifa ambalo watu wake wana uhuru katika kushiriki shughuli za maendeleo. Lakini nje na ara ya kwanza ambayo ni maridhiano, Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza juu ya ustahimilivu. Ustahimilivu ni hali au kiwango cha mtu kuwa na uwezo wa kubeba mambo, kuyapokea, lakini kuvumiliana. Kama Watanzania, nchi yetu leo imefikisha zaidi ya miaka 60, lakini msingi mkubwa wa Utanzania wetu ni namna tunavyoweza kuvumiliana juu ya matabaka tulionayo, juu ya tofauti tulizonazo za kiuchumi, za kisiasa, lakini za kijamii. Na 4 nyingine inahusu mabadiliko. Kwenye mabadiliko, Mheshimiwa Rais amekuwa muwazi sana kwamba yako mambo yanahitaji sisi watumishi wa serikali, watumishi wa umma tuanze kubadilika sisi. Tubadilike katika kuwahudumia wananchi, katika kusimamia utoaji wa huduma za kijamii, lakini pia katika kuhakikisha tunasimamia miradi ya maendeleo na kuhakikisha vile vile tunasikiliza na kutatua kero za wananchi. Sasa mabadiliko yanaanzia kwa mtu mmoja mmoja, na ni swala la mitizamo. Lazima tubadilishe mitizamo yetu. Na mwisho ni kujenga upya. Misingi ya kujenga upya inaweza ikatumika kama nyenzo ya kupata dira bora ya maendeleo ya mwaka 2025. Leo yalikuwepo mambo mengi hapa, lakini alipokuja Mheshimiwa Rais tumeona mabadiliko ya kutosha. Leo tunaweza kuona hapa kila mmoja anatoka kwenye nafasi mbalimbali. Tunao wenzetu wa tabaka na kada mbalimbali ya wafanyabiashara wadogo wadogo wako hapa, wafanyabiashara wa kati wapo, wafanyabiashara wakubwa wapo, mama lishe wapo, bodaboda wapo. Huu ndo msingi wa utaifa wetu. Lakini tunao wenzetu wa vyama. Miaka mitatu nyuma tulikuwa tunaitana vyama vya upinzani, lakini msamiati huu umeondoka toka Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, na leo tunaitana vyama rafiki. Huu ndo utaifa na utanzania wetu ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akiunadi. Tunao viongozi wetu hapa kupitia Baraza la Amani.
Chombo ambacho kinakiombea nchi yetu kuwa na amani, umoja na mshikamano. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie kikao hiki kama nyenzo na daraja la kujenga upya nchi yetu na wilaya yetu na jamii ya watu wa Ubungo. Muwe huru kujadiliana, tubadilishane fikra, na hapa ndipo tunapoanza kukusanya maoni.
Tunakimbia sasa hivi, tunakwenda vizuri. Tuombe Mungu viongozi waliopo madarakani ambao wanatuongoza waendelee kuwa wasikivu, wawatendee haki wa Tanzania, lakini maendeleo yazidi kwenda. Maendeleo yapo, ni mazuri, tunakwenda vizuri, na ndio maana kuna maridhiano. Tuna zile 4R 4, nayo ni maendeleo. Tulikuwa hatuna hiyo, sasa hivi tunayo. Tuna utulivu, tunakubali kuvumiliana, tuna mabadiliko, mabadiliko yamepokelewa na yanakubaliwa. Tunaendelea vizuri kabisa na maridhiano. Tunaomba Mungu tuendelee kuwa katika hali hiyo ili maendeleo yapatikane. Maendeleo yanapatikana sehemu yenye amani na utulivu, na maendeleo haya yataendelea kuwepo. Viongozi wetu tunaomba wawe wasikivu, tunaomba wamtendee haki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watende kama vile anavyoelekeza ili kazi ziende na Watanzania wapate maendeleo. Maendeleo yapo na utulivu upo. Ninaomba mkuu wa wilaya ambaye ndiye msimamizi wa wilaya yetu ya Ubungo, ninaomba uendelee kufuatilia asubuhi, mchana na jioni, watendaji watende haki, watendaji wafanye kazi zao kwa uaminifu, wasimwangushe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani watendaji ndio kitakuwa chanzo cha vurugu au chanzo cha kuvuruga amani kama hawatatenda haki. Kwa sasa tuko vizuri, tunaendelea vizuri, maridhiano yapo, tunakwenda sawa. Tuombe Mungu tuendelee kuwa katika hali hii ili hii dira yetu ambayo tunaizungumza leo iendelee kufanya kazi kwa amani na utulivu. Asante.